Wapendwa mapadri, wapendwa baba zangu, mama zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema, tumpigie makofi makubwa Mwenyezi Mungu. Napenda kwa namna ya pekee kumshukuru Father Novati ambaye ni mwalimu seminari kuu na padri wa jimbo Katoliki la Same kwa mafundisho yake mazuri sana. Naomba tumpigie makofi makubwa. Napenda tumshukuru Baba Paroko alivyoweka mafundisho yake kuhusu watoto, tumpigie makofi makubwa sana. Sisi somo langu aliendi kwa watoto, kama tulivyosema, unajiambia nini maisha ni mtazamo. Unajiambia nini maisha ni mtazamo. Kabla sijaenda huko, nichombeze na mimi kidogo hapo kwa watoto. Kuna kitu tunakiita kupeana vijiti, sivyo? Kuna mchezo ambao timu moja inashindana na timu nyingine, alafu wanapeana vijiti. Sasa katika kupeana vijiti, huyu akikimbia anampatia mwingine. Ile time ya kuexchange pale kuswap vijiti ni time muhimu sana. Lakini wakati mwingine mtu mwingine anaweza akadondoka. Yaani akidondoka huyu inabidi arudi nyuma atafute kijiti chake ndio aanze kukimbia, anakuta mwingine ameshafika mbali. Kuna watu ambao mko hapa wazazi wenu walidondosha vijiti. Yaani kabla hujaanza maisha yako unaanza kukimbia mbio za mzazi. Yaani unarudi nyuma kijiti alipokiacha unakiokota, unaanza kukimbia kucover up. Mimi ninavyojua nyie mlioko hapa, kijiti mtawapatia vizuri watoto wenu, naomba mjipigie makofi. Unajua wakati mwingine mtoto amepata elimu toka kwa mzazi, amerithi vitu. Mtu mwingine siku ya inasoma wosia, naomba mtalipa 600,000 za jirani nilikopa. Yaani mtu anarithi madeni. Jua hizo mbio kuzikimbia zinaleta shida. Yaani kupeana vijiti ni jambo muhimu, na ndo hiyo katika kupeana vijiti kuna package yote, malezi na kila kitu. Maana nilisema nguvu inafanya nini? Nguvu inahama. Ikihamia kwa watoto, wao wamepata malezi mazuri, nguvu inahama. Sasa naomba twende, unajiambia nini? Maisha ni mtazamo. Maisha ni mtazamo. Kuna kitu kidogo sana ambacho kinaleta tofauti katika maisha, na chenyewe ni mtazamo. Ni mtazamo, attitude. Ni kitu kidogo sana, lakini mtazamo unaleta tofauti kubwa sana. Ningependa nianze na mfano, mambo machache machache. Kwa mfano, furaha ni mtazamo. Tunasoma Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wa furaha ung'alisha uso, lakini uchungu uvunja moyo. Kuna watoto wawili, Esau na Yakobo, walikuwa ni mapacha. Sasa mwanasaikolojia alitaka kujua wanavyotenda. Mtoto mmoja wakampatia zawadi ya kompyuta ya kuweka mezani, wakasema muingie chumbani muone anavyoipokea. Mwingine wakampatia gunia la samadi, wakasema muingie chumbani muone anavyolipokea. Aliyepewa zawadi ya kompyuta kubwa walimkuta analalamika, anasema jamani, mmenipatia kitu kikubwa, nitakibebaje hiki kompyuta? Enzi za kompyuta hii kubwa zimeisha jamani, hamna laptop, yani hamna palmtop. Mnaniletea kitu hiki kikubwa, yani maneno mengi. Wakakuta aliyepewa gunia la samadi anafurahi, anasema hii safi kabisa, yaani maua yetu mama, sasa nitakuwa naweka tu, naweka naweka. Hii tena umeitoa wapi? Na maana kuna ng'ombe mahala fulani. Yaani walikuta mtoto anafurahi.
Tuko wote, tuko wote. Kwa hiyo unakuta watoto ni wawili wana mitazamo tofauti. Ndio maana tuna methali Bukoba inasema barugarubunda rumoti baushana. Wanatoka tumbo moja lakini hawafanani. Wanatoka tumbo moja lakini hawafanani. Na mtoto licha ya kumlea na yeye ana kitu. Baba Kardinali Pengo alienda Kiparapara anazungumza na mafrateli, akawa anasema licha ya malezi lazima na frateli mwenyewe ajilee, sivyo? Lazima na mwenyewe afanye nini? Ajilee. Ndio maana unakuta watoto wamelelewa na wazazi wale wale, lakini wako ni tofauti. Kuna swala la mtazamo na attitude na response. Ndio maana unakuta mtoto mmoja akiona mama yake anapigwa, anaweza akafikiri wanawake huwa wanapigwa, lakini mwingine anamhurumia, anasema mama aliumia. Attitude. Narudi kwenye mtazamo, sivyo? Mtazamo. Mtazamo ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Mtazamo ni lazima na watoto walelewe wawe na mtazamo chanya katika maisha. Hata mateso ni mtazamo. Wezi wawili msalabani wote walikuwa wanateseka wote. Huyu wa kulia anateseka na wa kushoto anateseka. Lakini wa kushoto alipoteseka akaanza kumtukana Yesu. Na akasema naomba ututeremshe tuendelee na shughuli na dili, muda unaenda. Sio una uwezo, tuteremshe. Mwingine akasema unikumbuke katika ufalme wako. Wote wanateseka. Sasa inategemea ni mtazamo, attitude. Ayubu, ukisoma Ayubu sura 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Akisha kunijaribu. Ayubu anaona mateso anaweza akatoka kama dhahabu. Mateso ni brush ambayo unaweza ukapiga rangi nyeupe, rangi nyeusi. Mtazamo inategemea unatazama nini. Kuna mtu anaona ua la rose anasema jamani, maua yana miiba. Mwingine anasema miiba ina maua. Mtazamo. Kuna kampuni ya viatu ilienda kuangalia soko kule visiwani Kerebe. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Kerebe, ziwa la Victoria. Wakatuma watu wawili kuangalia kama kuna soko ya viatu. Mmoja akakuta watu wanatembea pekupeku. Akatuma message kwamba huku utamaduni wao huwa hawavai viatu, kwa hiyo tunarudi. Mwingine akatuma message, andaa containers mbili, yaani huku hamna viatu kabisa. Mtazamo, mtazamo, mtazamo. Mwingine mvua ikinyesha anasema nitapita wapi kuna matope. Lakini mwingine mvua ikinyesha anasema walau vumbi limetulia. Mtazamo. Kuna watu wawili walitoka Nairobi wakaenda Ubungo pale. Wakafika pale hoteli wakamuuliza askari, hivi hapa Dar es Salaam kukoje? Askari akamuuliza, wewe Nairobi mlikotoka kukoje? Mmoja akasema Nairobi kuna wambea, kabila ukabila, figisu figisu. Akasema na hapa Dar ndivyo hivyo. Huyu akasema usitudanganye bwana, hawa watu ni watu wa samahani, usitudanganye, kukoje hapa? Huyo wa pili na yeye akamuuliza Nairobi kukoje? Akasema Nairobi watu wanapendana, wanafanya harambee, wanasaidiana, wanachanganyana harusi, ni watu wema. Akasema na hapa Dar es Salaam hivyo hivyo. Kila mtu anapata jibu kadiri ya mtazamo wake. Mtazamo. Mtazamo. Tulikuwa na mwalimu kila mara alikuwa anaongea positive mambo mengi. Tukasema siku moja tulikuwa tuna mafua, tuna nini, hali ya hewa ni mbaya sana. Tukasema ngoja tuone leo ataongea nini. Si anasema anakuwa na mtazamo chanya. Tukasema sasa mwalimu, hali ya leo unaionaje? Akasema hali ya leo namshukuru Mungu kwamba hatuna hali ya namna hii mara nyingi sana kwa mwaka. Mtazamo. Kwa hiyo ninaomba katika maisha twende katika swala la mtazamo, attitude. Wengine wanasema gratitude is attitude. Hata shukurani ni mtazamo. Lakini hayo yote yanategemea unajiambia nini katika maisha. Unajiambia nini? Kuna kitu nakiita self prophecy, self talk, yani self auto suggestion. Yani unakuwa unaongea, una kitu unajiambia, hata unatembea peke yako unajiambia.
Unaweza kuona watu wako peke yao wanajiambia vitu ama wanalalamika. Yuko peke yake. Sijui kama uzamu, sijui kama school fees naipata, yani hali ilivyo. Yuko peke yake anaongea. Yuko peke yake anaongea. Sasa ndio maana ukisoma Marko sura ya 5 mstari wa 28, kuna mwanamke alitokwa damu miaka 12. Na mwanamke akitoka damu miaka 12 hawezi kuzaa mfululizo. Yule mwanamke alijiambia, Biblia inasema alijiambia, nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Alijiambia, nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Mwana mpotevu alisema, sasa nitaenda kwa baba, nitamwambia baba nimekosa mbele yako na mbele ya mbingu. Anapanga. Ngoja nikwambie, mawazo yanasikika mbinguni. Unachokisema kinasikika mbinguni. Ndio maana Biblia ukisoma vizuri, alipofika akaanza kujielezea, baba nimekosa. Biblia inasema akambusu sana. Yaani sasa baba sio nisamea, wacha. Baba sio nisamea, leave it. Baba sio nifanye, akambusu sana. Kwa sababu gani? Ile paper yake aliyoiandaa kuipresent kwa baba, baba alishaisikia kwenye mawazo. Mawazo yanasikika mbinguni. Unaloliwaza linasikika mbinguni. Kwa hiyo naomba muwaze mawazo mazuri, yanasikika mbinguni. Alfred Nobel alikuwa anatengeneza silaha za maangamizi za dynamite. Na alikuwa na kaka yake wote, familia wote wanaitwa Nobel. Sasa zile silaha za maangamizi zilikuwa zinampatia pesa nyingi sana. Kaka yake Nobel akaaga dunia, watu wakafikiri ni Alfred ameaga dunia. Magazeti yakaandika mfanyabiashara wa mauti aaga dunia, muuza kifo aaga dunia. Akajiambia hivi, nitakapoaga dunia nitakuwa naitwa hivi. Ndo akaamua kuchukua pesa yake na nini yote iwe inatoa zawadi kwa washindi wa amani, zawadi kwa waliofanya vitu vizuri, ndio tunaita Nobel Prize. Ndivyo ilivyotokea mpaka leo hii. Ndiye aliyeipata Nelson Mandela, ndiye alipata Mama Teresa wa Calcutta, ndiye alipata de Klerk. Mambo yalikuwa hivyo. Lakini nyinyi hata hamjui silaha alizokuwa anatengeneza. Mnamjua ni Alfred Nobel wa Nobel Prize. Lakini akabadilisha historia, akawa na mtazamo chanya. Alijiambia hivi, mambo yatakuwaje nikiaga dunia? Akajiambia mambo mazuri na akayafuata. Unajiambia nini? Yaani katika maisha tunajiprogram bila kujua. Ndio maana Yesu alikuwa programa. Petro alikuwa very weak. Petro alikuwa mdhaifu mno. Lakini Yesu akawa anamuita, wewe sio Simoni, utaitwa Petro. You are Simon, will be called Peter. Peter means rock. Jamaa ni dhaifu, lakini anamuita wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Alikuwa na program. Petro muda wa sala mwingi alikuwa amelala. Wakati wa kugeuka sura mlimani alikuwa amelala. Anatoka huko na usingizi, tujenge vibanda vitatu, kibanda cha Elia, kingine Samsa, na yeye anajisahau usingizi. Lakini wakati wa kubadili mikate kulisha watu 5,000, Petro alikuwa macho anatazama. Kule Getsemani mpaka Yesu akaja sema, hamwezi kukesha na mimi walau saa moja. Kakaja kaka mwanamke kanamwambia, by the way, na wewe ni mmoja wapo. Sema mama, ulishawahi kupigwa? Are you serious? Lakini Yesu licha hayo yote anamuita Bwana, wewe ni mwamba na juu yako nitalijenga kanisa langu. Akawa na program. Akawa ana program. Yesu alikuwa programa. Tunaweza tukajiprogram kwa yale ambayo tunajiambia katika maisha. Unajiambia nini? Kuna mwanaume aliota ndoto siku 10. Sasa hiyo ndoto alipoiota ilikuwa ni shida. Alikuwa anaota nyani wanacheza mpira, na kila nyani anapofunga mke wake anapata teke. Yaani kuna watu ambao wakiwa nje, yani mtu anaenda kufunga, unamwona na yeye mshabiki anafanya hivi. Sasa kila nyani anapo nani na yeye anafunga.
Anapiga mke wake. Sasa mke akasema tuende kwa daktari. Daktari akasema bana, nitakupatia dawa za usingizi ili walau ulale vizuri bila kuota ndoto. Akasema daktari, hapana, hizo usinipatie kwa sababu leo kuna fainali. Sasa wanampatia dawa kumsaidia, wanasema kuna fainali. Vyenyewe ni ndoto, sio ukweli. Sasa unajiambia nini katika maisha? Hii tunaita self prophecy, self talk, auto suggestion. Kuna aliyesema unayojiambia kila siku yatakuinua au yatakudidimiza. Unajiambia nini katika maisha? Kuna mwizi aliyekamata kwa kuiba vitu dukani, wakamuuliza mbona ulirudi mara ya pili? Akasema siliona maneno yameandikwa kwenye duka karibu tena. Kitabu cha Ezekiel sura ya 38 mstari wa 10 kinasema, Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nao utakusudia kusudi baya. Mawazo, mawazo. Battlefield, uwanja wa vita vikubwa katika maisha uko hapa kichwani. Mawazo. Vita kubwa tunavyopigana viko hapa, viko hapa. Vita kubwa tunavyopigana viko hapa. Mawazo. Hata na utajiri una psychology yake, saikolojia ya mawazo, programming, programming, programming. Kwa tajiri anaweza akapata tatizo akafilisika, akafilisika, lakini baada ya mwaka akainuka tena, kwa sababu bado ana kichwa kile kile, ana ile programming ya utajiri. Mawazo. Naomba hapa hapa tupafanyie kazi vizuri. Mawazo, mawazo. Unajiambia nini? Unaiambia nini milima yako? Tunasoma Marko sura 11 mstari wa 23. Nawaambia kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, yatafanyika hivyo hivyo. Tuna milima mingi sana. Huyu mwanzilishi wa Facebook, Mark, sivyo? Mark. Yeye alikuwa na aibu. Alikuwa na aibu ya kuwaface watu, kuongea nao. Ndio maana akaanzisha mtindo wa kuongea na watu kwa njia hiyo. Baadaye ikaitwa Facebook. Yaani katika mlima wa aibu kikatoka kitu kikubwa sana. Ni aibu, ni soni, anatazama chini, hataki kuwaface watu. Nda akagundua njia ya kuwasiliana na watu kwa namna ya kutowatazama. Usisahau kujiambia mambo chanya kila siku. Lazima ujipende. Ili ukue kwa nje, lazima ukue kwa ndani. Unaiambia nini milima yako? Thomas Edison alikuwa na mlima wa kuogopa giza, Thomas Edison. Lakini aliushinda, ndiye alivyovumbua bulb. Thomas Edison. Mnamfahamu Thomas Edison? Alikuwa na mlima. Zakayo alikuwa na mlima wa ufupi unamsumbua mpaka akapanda juu kumtazama Yesu. Yeye alikuwa mtoza ushuru, na alipopanda kwenye mkuyu, mimi nafikiri alikuwa anapiga mahesabu, anaangalia hivi vichwa vyote vingelipa kodi. Ay. Akajaribu kuushinda mlima. Ufupi si ugonjwa, wafupi ndio walivumbua ngazi. Unaiambia nini milima yako? Nafikiri naomba turudie mambo nitakayoyasema. Nitafanikiwa, nitashinda, nitafaulu, nitatoboa, nitavuka, nitafufuka, nitatajirika. Mbona hapo unasema kwa sauti? Kuna watu wanatoka Iringa. Kuna watu wanaotoka Iringa hapa. Iringa kuna jiwe linaloongea linaitwa Gangironga. Gangironga, jiwe linaloongea. Kuna mtoto alienda pale akaanza kupaza sauti, akasikia kelele kama ile ile. Wanasema shenzi, sauti shenzi. Mtoto mbaya, mtoto mbaya. Stupid, akaya stupid.
Akarudi nyumbani, anamwambia baba yake, akasema, baba, kuna mtu amenitukana. Baba aliposikia yale mazingira akajua ni jiwe linaloongea. Akasema, ngoja turudi, nitakachokisema unasema kwa sauti ya juu. Mtoto mwema, mtoto mwema, utafanikiwa, utafanikiwa. Maisha ni mwangwi, maisha ni mwangwi, maisha ni mwangwi. Maisha ni kioo, kikichekea kinakuchekea, ukikasirikia kinakukasirikia. Maisha ni mwangwi. Kila unachoipatia dunia inakirudisha, unachowapatia watoto kinarudi. Maisha ni mwangwi, maisha ni mwangwi. Unajiambia nini? Naomba turudie haya maneno nitakayokuwa nasema. Mimi ni mwema, watu wananipenda, Mungu ananipenda, nitakuwa mtakatifu, mimi ni mstahimilivu, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mvumilivu, mimi ni kisura. Unajua Mungu haumbi photocopy, haumbi grade 2. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Baba, mbona wasiwasi ya nini? Sasa inategemea unajiambia nini katika maisha. Ningependa twende kwenye neno ambalo tumelizoea kulitamka katika maisha. Neno si jambo. Naomba tujiambie si jambo. Au jambo? Mambo basi. Tukisoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 25 hadi wa 26. Tazama Mshunami yule anakuja, huyo ni Elisha. Basi nenda upesi kumlaki ukamuulize, ujambo? Mumeo ajambo? Mwanao ajambo? Mwanamke akajibu, atujambo. Mwanamke aliyesema atujambo, tunasoma mstari wa 27, roho yake imejaa uchungu, lakini anasema atujambo. Ni mwanamke Mshunami amefiwa na mtoto wake, alimpata kwa maombezi ya nabii Elisha. Mtoto alipoaga dunia akamweka kitandani, akumwambia mume wake, akachukua farasi akaenda kwa nabii Elisha. Elisha alipomwona akiwa mbali, akamtuma mtumishi wake Gehazi, akamwambia muulize mama huyo kama ajambo. Wakamuuliza, mama ujambo? Akasema sijambo. Mmeo ajambo? Mtoto wako wa pekee ajambo? Na alikuwa amekufa. Ajambo, ajambo. Mnaweza mkamshangaa, lakini hicho kitu ndicho tunakisema kila siku. Kwani watu wanapokuuliza ujambo ukajibu sijambo, mambo yako sawa? Yako sawa. Kwa sababu hakuna familia inaweza kaandika kibao familia hii haina matatizo. Haipo, haipo. Kuna familia moja ambayo inaifahamu, walikuwa na figisu figisu, mwanaume akawa mlevi wa kupindukia. Alipokuja saa 8 usiku, mwanamke akasema sifungui mlango, imenitosha, nimechoka, nimechoka. Akisali pamoja tuongee, nimechoka. Akasema naomba nifungulie, kuna ubaridi. Akasema sifungui, umenichosha. Basi palikuwepo na shimo kubwa, ni wakati wa masika, limejaa maji. Mwanaume akasema mimi nitajitosa kwenye maji nife, nitajitupa. Mwanaume akasema potelea mbali, umenichosha. Mwanaume akachukua jiwe kubwa kwenye maji. Mwanamke akajifunga kanga, akachukua tochi, akafunga mlango. Uko wapi mume wangu? Uko wapi? Uko wapi? Jamaa alikuwa nimejibanza ukutani. Alipoingia ndani, alipotoka nje likafunga mlango. Huyu mwanamke akasema, jamani, mbona unanitesa hivi, unanifanyia mambo haya? Akasema na upate ubaridi. Mimi niliyopata ubaridi sio mtoto wa watu. Pata ubaridi na wewe. Pata ubaridi, ujifunze hilo somo. Mwanamke akasema mimi nitapiga yowe, nitapiga nduru, watu waje waone unavyonitesa. Sema piga nduru zako, piga mayowe, watu waje usiku, majirani saa 9. Wewe utawaambia nje mwanamke unatoka wapi huko saa 9 za usiku? Lakini ukikutana na mwanamke wa namna hiyo kamsalimu, habari za asubuhi nzuri, mlala salama, hatujambo. Tunamshangaa huyu mwanamke Mshunami, kwa nini alisema hatujambo na mtoto wake amekufa? Tunamshangaa. Lakini mara ngapi na sisi tunasema hatujambo na mambo hayajakaa vizuri?
Mambo, mambo, amjambo, haujambo? Sawa sawa. Haujambo lakini una uchungu. Haujambo. Sasa hiyo sala hatujambo ni nini? Nitataja haraka haraka. Hatujambo ni salamu, lakini hatujambo ni sala. Yaani unataka mambo yawe hivyo, neno linaumba. Neno linaumba. Unataka usiwe na jambo, neno linaumba. Si jambo ni mtazamo chanya. Si jambo ni utangulizi wa mazungumzo. Kwa sababu huyu mwanamke aliposema si jambo, kilichofuata akaelezea hali halisi. Alielezea hali halisi. Huu ni utangulizi. Naomba unapokuja kanisani ni utangulizi, mambo mazuri, takiani amani, lakini elezea hali halisi uliyomo. Kuna mambo Mungu anataka yasikilize kutoka kwako, hali halisi uliyomo. Haya ni utangulizi, si jambo, ni utangulizi. Baadaye alielezea hali aliyomo. Hatujambo, si jambo ni kujitakia mema. Si jambo ni kukataa kujikataa. Ni kukataa kujikataa. Kuna kitu ambacho kinatendeka dunia hii na watu wengi hawajawa careful na makini, ni kitu ambacho tunaita self rejection, yani kujikataa. Watu wanajikataa bila kujua. Wanajikataa bila kujua. Kwa mfano, ni mfano mingi. Kwa mfano, hii mfano nitakayotoa iwahusu nyinyi kwa sababu nyinyi mko level nyingine. Haiwahusu hii. Labda nitoe mfano ya vijijini. Nitoe mfano ya vijijini. Nimetoka huko huko. Vijijini zamani, useme siku hizi mambo yamekuwa mazuri. Zamani vijijini unaweza ukakuta mtu anashuka mashuka labda mawili, lakini ni ya mgeni. Mashuka mawili ni ya mgeni. Yeye anapoanza kutandika, kutandika kunachukua masaa mawili. Kwa sababu anapanga vipande. Vipande vya kanga iliyotatuka, kipande cha nini, kipande cha suruali, kipande cha nini, inachukua masaa mawili. Lakini ana mashuka ya wageni. Anatumia nani, kikombe cha plastiki ambacho kimejaa mafuta yaliyokauka. Ana kile kikombe kizuri lakini ni cha mgeni. Yeye anajiona kama astahili kutumia hicho kitu kizuri. Unaweza ukakuta mtu ni mtengenezaji baiskeli, lakini baiskeli yake haina breki. Akifika mteremko anaweka mguu. Unaweza ukakuta mtu anamiliki saluni na anawatengenezea watu vizuri nywele, lakini ukicheki nywele zake unabaki na labda labda. Hiyo ni dhambi ya kujikataa ambayo tunaishi bila kujua. Tunaelewana? Mtu anaweza kawa anatengeneza hela, lakini ana muda wa kuzienjoy. Kila mambo ni haraka haraka, ni kasikasi. Ni dhambi ya kujikataa bila kujua. Unajikataa bila kujua. Mambo mazuri unawawekea wengine, lakini una hata muda wa kuyafurahia. Hiyo ndio nasema self rejection. Iko tricky, hatuwezi ukaijua sana, lakini unaweza ukajikuta tunaangukia pale kujikataa bila kujua. Maana Biblia inasema, ngoja niwaambie, Biblia inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa kila, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako. Kumbe amri ziko tatu: kumpenda Mungu, kumpenda jirani na kujipenda. Si kujipendelea, na kujipenda. Hapo tunaweza tukajisahau na kujifanya nini? Kujipenda, kujitendea mema, kujitakia mema. Ndio maana nasema unajiambia nini? Si jambo. Si jambo ni mwangwi, si jambo ni pendekezo. Mama huyu alikuwa anapendekeza. Si jambo ni unabii. Mama alikuwa anasema iwe hivyo.
Na nabii akasema nitamtuma Gehazi mtumishi wangu. Mama akasema kama uondoki mimi siondoki. Nabii Elisha kaondoka, akafika chumbani, akalala juu ya mtoto. Mkono wake wa kulia ukagusa mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto ukagusa mkono wake wa kushoto, pua yake ikagusa pua yake, na mdomo ukagusa mdomo wa mtoto. Akamuombea na mtoto akampulizia mara 7. Mtoto akazinduka, akamkabidhi mama yake aliyekuwa amekufa. Makofi kwa Mungu. Sisi hatutapata miujiza ya namna hiyo, tunaelewana? Lakini ukijitakia mema kuna miujiza inatendeka. Self programming, ukijitakia mema kuna miujiza inatendeka. Wengine wanajicrucify, wengine wanajitakia mabaya. Kuna baba mmoja alienda kujitundika. Mtoto wake alikuwa ameshinda bahati nasibu na milioni 50. Akajiuliza, baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Wakasema tumeona anateremka shambani. Akakuta amejiweka kitanzi. Sema baba, unafanya mchezo gani huu? Basi endelea. Mimi ngoja nikwambie, nimeshinda bahati nasibu, nimepata milioni 50, msiba wako utakuwa mzuri. Sema pumbavu, njoo utoe kamba hapa tuende kusherekea. Ninasema hii nimeamua kuja hapa, unajiambia nini? Katika maisha kuna watu wanakata tamaa. Na hakuna jambo baya kama kukata tamaa. Yuda Iskarioti alipokata tamaa, angalia kilichotendeka. Yuda Iskarioti alikuwa ni mwanamahesabu mzuri. Tumemisi Mtakatifu Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ambaye angekuwa msimamizi wa benki. Mtakatifu Yuda Iskarioti ambaye angekuwa msimamizi wa vitengo department za uchumi. Angekuwa labda msimamizi wa mambo ya biashara. Lakini TRA, msimamizi wa TRA. Lakini Yuda Iskarioti alikata tamaa. Walifanya karibu makosa yale yale na Petro, lakini Petro akukata tamaa. Ndio maana nasema unajiambia nini katika maisha? Usikate tamaa. Ipo siku, tupo kwenye foreign, tupo kwenye foreign, siku yako ipo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Ngoja nikwambie watu hapo unaoona kila mtu ana vita vyake, usikate tamaa. Tuko kwenye foreign, siku yako ipo, usikate tamaa. Mungu alichokuwekea hakitaoza. Kipenga cha mwisho bado. Kipenga cha mwisho bado. Usikate tamaa. Padri mmoja ameenda kucheki mechi wanacheza. Akakuta katoto kamoja kana vuvuzela kanashangilia sana. Akauliza ngapi ngapi? Akasema 2-3. Akasema bila shaka timu yako inaongoza. Sema tumepigwa. Akasema unashangilia hivi? Akasema father, kipenga cha mwisho bado. Na mchezo ulipoisha ilikuwa ni 4-3, timu yake inaongoza. Mimi nakwambia kipenga cha mwisho bado. Usikate tamaa katika maisha. Jiambie mambo mazuri, nitafanikiwa, nitashinda. Haya ni mapito. Haya ni mapito. Umefilisika kwa muda, ni mapito. Hujapata kazi, ni mapito. Mambo hayajaenda vizuri, ni mapito. Siku ipo, usikate tamaa, endelea mbele. Wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, walifika mara kabla hawajavuka, Musa akaona jeshi linakuja. Mungu akamwambia Musa, usinililie. Waambie wana wa Israeli wasinililie, endelea mbele. Yaani mbele huko wanaona bahari iko mbali, na Mungu anasema Musa usinililie, waambie wana wa Israeli wasinililie, waendelee mbele. Mimi nawaambia endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Ukianza kukata tamaa, shetani anafurahi. Ukikata tamaa mambo yaende, endelea mbele. Jogoo wanaowika kuna wakati yalikuwa mayai. Tuna methali ya waye zinasema zikukokoro magaka hagalima uli. Jogoo wanaowika kuna wakati alikuwa ni mayai. Endelea mbele, usikate tamaa. Mungu alikuwa anajua alipofika pale akasema sasa gonga, gonga. Wameshaonesha nia ya kuendelea mbele. Sema sasa gonga, bahari ikatoa njia. Lakini Mungu anataka uendelee mbele. Majibu utakutanayo mbele kwa mbele. Utukufu ni mbele kwa mbele. Endelea mbele, usikate tamaa. Usikate tamaa. Mimi hiyo ni neno la kuwatia moyo katika maisha. Na jiambie inawezekana. Jiambie inawezekana.
Kuna mainjinia watatu walipewa mtihani, wakaweka kwenye chumba, wakapitia huku nyuma, wakaenda palikuwa kuna mlango mbele, wakaambia mainjinia wavumbue formula ya kuweza kufungua huo mlango bila kutumia ufunguo. Mainjinia wakaanza kuketi complications, yani mahesabu ya hali ya juu. Mmoja akawa amefumba na mchezo tukiwa form 6, yani wanakuonyesha shilingi hela fulani pale 5,000 ama 2,000, alafu wanasema zitazame vizuri, wanakuwa wameweka chupa nyingi, alafu wanasema tutakupeleka pembeni tukufunge macho, ujaribu kuitafuta hiyo 2,000 bila kudondosha chupa yoyote. Kwa hiyo wanakufunga macho, na wakisha kufunga macho wanaondoa chupa zote. Wewe unakuja hapa unafikiri bado kuna chupa, yaani wanacheka unavyotaabika kufanya hivi ili usigonge chupa, kumbe chupa hamna. Hamna. Kuna wakati fulani ulijaribu pakawepo na vikwazo, unakata tamaa, unafikiri bado kuna vikwazo, lakini vikwazo vimeishaisha. Naomba tusome Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 nitawasomea. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umeitunza neno langu, wala hukuzika jina langu. Mlango ulikuwa umefunguliwa. Nimekupatia mlango uliofunguliwa. Mungu amefungua milango, wewe endelea mbele, inawezekana. Jiambie inawezekana. Hii ndio falsafa ya Barack Obama. Alikuwa anasema yes we can. Naomba turudie, yes we can. Yes we can. Hii ni kwamba tunaweza. Kuna kanuni tunaita ya kujipendekezea jambo, auto suggestion. Jitakie mema, auto suggestion. Kuna mwalimu aliuliza wanafunzi, mnataka nini maishani? Henry akasema nataka niwe bilionea. Jacinta akasema nataka kuwa mke wa Henry akiwa bilionea. Jiambie hii ni baraka katika sura ya baraa. Ukipata baya, jiambie hii ni baraka katika sura ya baraa. Jiambie mambo mazuri katika maisha. Unajiambia nini? Yanapotokea, unavyoyapokea ni mtazamo. Unavyoyapokea ni mtazamo. Yanayotokea ni 10%, unavyoyapokea ni 90%. Yanayotokea ni 10%, unavyoyapokea ni 90%. Unayapokeaje? Bikira Maria aliambiwa uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako. Aliyapokea kwa moyo wa imani, kwa uvumilivu. Unayapokeaje? Jinsi unavyoyapokea ni mtihani. Kuna padri mmoja alienda kumwona mgonjwa, mvua ikanyesha sana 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 sana. Ela akajiuliza, huyu Mungu anayemfanyia kazi mbona analeta mvua tena sina mwavuli? Mvua ikamnyesha vibaya sana. Na alikuwa anatibu watu, anafanya miujiza Mungu kwa mkono wake na anafanya miujiza. Akaanza kulalamika. Aliporudi kesho yake, kuna mtu fulani ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Akarudi kumwambia padri, una Mungu wako na mimi nabadilisha, naingia kwenye dini yako. Akasema, umenimalizia wateja, watu wengi sasa wameanza kuja kwako, nilipanga kukulipua, lakini nilipanga kulipua nilikuwa na namna ile ya unga,